Mume wako alifariki lini?
Mwaka jana mwezi wa pili tarehe 2.
Na nini chanzo cha msiba wake?
Amefariki ghafla, tumbo lilikuwa linamuuma vibaya mno. Alitoka hapa vizuri, alidai anaenda kununua mpira wa baiskeli. Kufika huko changamoto iliyomkuta mimi sifahamu, naona tu kubebwa kwenye boda na kurudishwa nyumbani majira ya usiku. Kufika hapa ndo akadai tumbo linaniuma vibaya mno, kesho haufiki. Na kweli siku ile ile usiku akafariki.
Mama Yasinta ni mama mjane aliyefiwa na mume wake na kuachwa na watoto watano, huku hali yake ya maisha ikiwa ni ngumu, inapelekea kukosa mpaka chakula. Lakini sasa jambo linalomliza mama huyu ni mawazo mengi, huku akiwaza namna ya kumpeleka binti yake shule anayefahamika kwa jina la Yasinta.
Hii ni ripoti kutoka Faza Family Media. Kama ilivyo kaida yetu ni kupita katika jamii kuzungumza na watu mbalimbali ambao wana changamoto ambazo zinawasumbua. Bila shaka nadhani unatambua kwa sababu Faza Family ndiyo kazi yetu kuzungumza na wale wote ambao wanakuwa na changamoto, basi ili kuona ni kwa namna gani basi tunaweza kuwasaidia pale ambapo utakuwa unaguswa. Na leo hii tupo hapa mkoani Morogoro, mtaa wa Bwawani, ambapo tunakuja kuzungumza na mama yetu ambaye unamuona hapo kwenye skrini yako.
Kwa kweli maisha yangu magumu. Nimefiwa na mume wangu toka mwaka jana mwezi wa pili tarehe 2, na nina watoto wanasoma. Mmoja form 1 amefaulu Mkundi Mlimani na mwingine amefaulu anakwenda 5, lakini sina pesa ya kumsomeshea wala vifaa wala vitabu. Naomba msaada nisaidiwe.
Sawa. Tukianza na jambo la kwanza, mume wako alifariki lini?
Mwaka jana mwezi wa pili tarehe 2.
Na nini chanzo cha msiba wake?
Amefariki ghafla, tumbo lilikuwa linamuuma vibaya mno. Mwisho akafariki. Tumezika.
Yaani alitoka akiwa yupo vizuri, lakini kurudi hali ya tumbo ikamkuta na ghafla akafariki, na hamkutaka kufuatilia labda kujua chanzo hasa ni nini.
Kwa kweli hiyo tulishindwa, hatukuweza kuelewa chanzo ni nini. Aliletwa tu na vijana wawili kwenye bodaboda, wamemweka kati, mmoja mbele anaendesha, mmoja nyuma. Marehemu alikuwa amepakatia kanda mbili zake. Basi
Kwa maana hiyo alivyotoka huko ambako alipokuwa ndipo alipofika hapa akawa na changamoto hiyo.
alitoka hapa vizuri, alidai anaenda kununua mpira wa baiskeli. Kufika huko changamoto iliyomkuta mimi sifahamu, naona tu kubebwa kwenye boda na kurudishwa nyumbani majira ya usiku. Kufika hapa ndo akadai tumbo linaniuma vibaya mno, kesho haufiki. Na kweli siku ile ile usiku akafariki.
Manake wakati alivyokuwa akilalamika alikuwa anaongea kwamba kesho sifiki.
Alikuwa anadai kuwa kesho sifiki. Na kweli kesho haikufika, siku ile ile usiku amefariki. Asubuhi tukazika.
Sasa wakati alivyokuwa anazungumza hivyo, hamkuchukua hatua yoyote labda kumpeleka hata hospitali kwa ajili ya kupata matibabu?
Ilikuwa usiku, niko peke yangu na sina pesa nilikuwa ya kumpelekea hospitali.
Na mlibahatika kupata watoto wangapi?
Watoto watano.
Watoto watano. Ambaye wa kwanza ndio, yani katika ngazi ya elimu wapo level gani, nikimaanisha kwamba wanasoma vidato vya ngapi ama kuna waliopo shule ya msingi?
Kwa kweli watatu, kutokana na umbali wa zamani tulivyohamia, waliishia njiani katika kielimu. Ila baada ya kukaa huku ikajengwa shule ya msingi Kilongo, ndipo hapo hawa wawili nikawasimamia jitihada za kusoma. Lakini hawa wengine tulishindwa nauli, waliishia njiani, hatukuweza kuwaendeleza mbele wafike kama wenzao. Kwa hiyo waliishia tu, mwingine la 5, mwingine la 3, mwingine la 4, basi.
Changamoto hii ya mama Yasinta imekuwa ikimpa kilio kila wakati akifikiria jinsi anavyopitia, na hapa anatueleza kwamba hata nyumba yake ya kuishi ni mtihani, kwani ana chumba kimoja Ambacho analala yeye pamoja na wanaye wote wa jinsia zote mbili, yaani wa kike na wa kiume.
Na tukitazama sehemu ambayo tulipo tunaona ni nyumba ambayo ilianguka. Kipindi ambacho inaanguka mlikuwa bado mpo na baba ama baba tayari alikuwa ameshatangulia? Na nini chanzo cha nyumba hii ambayo tupo hapa tunaiona ikiwa imeanguka?
Chanzo cha nyumba hii, tulikuwa na nyumba kubwa tu, lakini ilitokea changamoto. Kuna mtu alikuwa anatusumbua, alikuwa anatuletea greda anatuvunjia, lakini mwisho tukashinda, tukarudi hivi ni vipande, tulichimba, tukajenga hiki chumba kimoja ndio tulikuwa tunaishi, lakini ndo mafuriko kikabomoka. Hatuna pa kukaa.
Kwa maana hii nyumba ambayo tunaiona imevunjika ilikuwa ni changamoto ya mafuriko, kwa mafuriko ambayo yalitokea mwaka huu.
Mafuriko ambayo yametokea mwaka huu ndio ikabomoka hiyo nyumba, na tulikuwa tunaishi humo baba, mama, watoto, wajukuu wote humo humo.
Kwa maana hiyo hii ilikuwa ni chumba kimoja.
Chumba kimoja tu tunaishi wote.
Kwa maana hiyo hii ambayo ilikuwa ni chumba kimoja ndio mlikuwa mnaishi wote, familia yote, maana yake baba, mama pamoja na watoto.
Tulikuwa tunaishi baba, mama pamoja na watoto, chumba hicho cho kimoja.
Na mtoto wa kwanza ni yule ambaye tunamuona hapa?
Hapana. Mtoto wa kwanza hayupo hapa. Ametoka.
Okay, ambaye anayefuata ni yule
Yule mtoto wa nne. Yule wa nne.
Na katika hao watoto wote wa kwanza, wa pili, wote wengine hao ambao wa kwanza, wa pili na watatu, maanake wa nne ndo anatakiwa kwenda form 5 kwa sasa.
Wa nne huyu ndo anatakiwa kwenda 5, amebahatika kutoka na jitihada za hapa kijijini kupata shule ya karibu. Huyu ndo amefanya vizuri, anakwenda 5, na mdogo wake ndo kidato cha kwanza Mkundi Mlimani.
Sawa. Na vipi kwa upande wa familia ya mume wako, uliwashirikisha kuhusu changamoto hiyo ya msiba? Na vipi sasa mpaka sasa wao kama wao familia ya upande huo wana mchango wowote ambao ama support yote ambao wanakuonyeshea?
Jambo ambalo Mama Yasinta anasema linazidi kumpa uchungu ni kwamba ndugu wa upande wa marehemu mume wake wamemtupa na hakuna jambo lolote wanalomsaidia.
Kwa kweli toka afariki marehemu sijawaona kuja hapa, na wala hawana sapoti yoyote kuhusu watoto swala la kusoma. Nahangaika mwenyewe tu, naenda kufua kwa watu, basi tunapata riziki. Watoto wanaenda shule, siku zingine huyu wa Mkundi Mlimani anakwenda kwa miguu, anarudi kwa miguu, naishiwa nauli, lakini sina msaada upande wa mume wala upande wangu sina toka afariki marehemu.
Na kwa upande wa ndugu zako wewe?
Kote sina. Kote hawanisaidii, sina msaada kote kote.
Kwa maana hiyo kuhakikisha kwamba familia inapata chochote kitu na kuwasomesha, jitihada zote unazifanya wewe?
Zote mimi mwenyewe na majirani. Kama hivi nikipata homa majirani, changamoto zikizidi majirani hao hao ndo wananisaidia, sio ndugu.
Na ni mwenyeji wa mkoa huu wa Morogoro?
Ni mwenyeji wa hapa hapa Morogoro.
Sehemu gani? Sehemu ambayo yani mnatokea asili yenu ambapo umezaliwa?
Mimi nimetokea Mahenge.
Na mume wako naye pia alikuwa ni mtu wapi?
Dodoma, Mgogo.
Na vipi kwenye changamoto hiyo, serikali yako ya mtaa wanafahamu?
Wanafahamu na ndipo wameniletea huduma. Mjumbe wangu ninaye hapa.
Na kwa sasa hakuna aidha taasisi yoyote ama mtu binafsi ambaye kuna namna moja ama nyingine kaanza kukushika mkono?
Kwa kweli hakuna bado hilo swala. Hamna mtu wote aliyenisaidia bado.
Na vipi sasa kwa upande wa mwanao ambaye kafaulu kwenda shule, bila shaka anahitajika kwenda kupata masomo, kuna hatua yoyote aidha ambayo umeshaanza kuichukua ya kuweza kukufanikishia hilo jambo?
Wote upande wa mume nimewaambia na upande wangu nimewaambia, lakini bado sijapata msaada wowote kote kote, pande zote mbili.
Kwa maana hiyo bado hawajaanza kuonyesha chochote kwamba support yao bado hujaanza kuiona.
Bado sijaanza kuiona. Sijaanza kuiona sapoti yao kote kote. Wala sijapewa jibu lolote bado.
Kuna nyumba ambayo mmehamia. Je, ile nyumba ni watu gani ambao walikusaidia kujenga ama jitihada zako mwenyewe?
Hapana, hiyo nyumba watoto na jirani mmoja mwanajeshi ndo alinipa pesa kidogo ya kunisaidia mpaka tumepata pa kulala. Jirani mmoja tu mwanamke ndo aliguswa amenisaidia.
Na ina vyumba vingapi nayo?
Ina chumba kimoja na tunalala, nalala mama, nalala na binti anayekwenda 5 na mtoto wa form 1. Wote tunalala humo humo. Kwa hiyo kama kuna mtu ameguswa, nilikuwa naomba mtoto wa kiume naye apate pakulala. Hatuna pakulala. Tunalala humo humo wote watatu, chumba kimoja, mama na watoto wawili, na jinsia zote mbili watoto ninao.
Kwa maana hiyo ni watoto wa kiume pia na wa kike wote mnalala sehemu.
Wote tunalala sehemu moja. Mimi ni mama, nalala na binti, nalala na mtoto wa kiume ambaye form 1, ambaye marehemu amekufa ameniachia. Tunalala wote humo humo. Na watoto wamenisaidia, ndo hapo nao uwezo wao wameishia, bado wanajivuta nguvu. Lakini sisaidiwi na ndugu wa mume wala ndugu zangu. Hatuna pakulala, hatuna chakula. Tupo tu tunahangaika.
Na huwa mnawasiliana na ndugu wa upande wa baba?
Tunawasiliana nao vizuri, tunaongea vizuri, lakini yanaishia hivyo hivyo.
Na huwa anakupigia mpaka uanze wewe?
Yaani siku akiamua wanapiga, wanatusalimia, siku mimi napiga, basi tunaongea tu, tunaishia hivyo hivyo.
Na toka alivyofariki mume wako alishawahi kukutembelea aidha kuangalia sehemu ambayo unaishi?
Hawajawahi kufika. Hawajawahi kufika.